Mimi na Malkia, nani ni mtu muhimu sana kwako?
Na endapo ukimsaidia, mimi na wewe ni basi.
Haya mambo sasa hivi yanayoendelea kwa kijijini kwetu, haya mambo ya janga la nyoka. Hivi kuna nani ambaye anaweza akatoka ndani kwake hivi tu yenyewe kwa sababu maji sina?
Binti, ondoka. Ondoka.
Cha upepo, kuna taarifa gani?
Samahani mtukufu wangu, nina ombi juu yako kama hutojali.
Ni ombi gani hilo?
Ni muda sasa uko mbali na Malkia, au una namna yoyote ambayo pengine atarudi?
Malkia na takribani mwaka mzima sasa hivi hatuna mawasiliano, hatuna mahusiano. Kuna nini? Labda amekutuma? Sina habari na Malkia.
Kweli kabisa hauna muda naye na hauhitaji kabisa arudi kwako?
Kikweli sina mawazo naye wala huwa simfikirii chochote kuhusu yeye. Ana maisha yake, nina maisha yangu.
Nataka nikupe zawadi, sijui utakuwa tayari.
Ni zawadi ya aina gani hiyo unataka kunipatia?
Ila naomba kwanza uniahidi kuwa hautomwambia Malkia.
Kama nilivyokuambia hapo awali, sina mawasiliano na Malkia. Ni mwaka mmoja umepita sasa hivi.
Unaonaje ukanipa mimi hiyo nafasi? Hata nikufurahishe japo hata kwa usiku mmoja tu.
Unamaanisha?
Chifu Ngurumo amenituma, amenipa kazi ya kumtafuta kijana mmoja hatari sana, anaitwa Matutu. Lengo na madhumuni, anataka akamsaidie kumuua huyu nyoka kijini ambaye anasumbua hapa. Hivyo naomba unipe ruksa niende nikamsaidie.
Ole wako umsaidie.
Kivipi tena?
Wewe ukumbuke amenifanyia mabaya mangapi yule. Aka, mimi sitaki umsaidie bwana.
Lakini pamoja na hayo, mimi nitamjibu nini sasa? Ukiangalia yule ndo kiongozi wangu na ndo amenipa kazi ya kuweza kufanya niweze kutimiza. Unahisi nitafanyaje sasa?
Sitaki umsaidie.
Lakini sasa unachokisema ni kweli, lakini kumbuka yule mimi ndo mjakazi wake, na nitakapomkatalia wewe uhisi kwamba anaweza kanifanyia tatizo lolote?
Na endapo ukimsaidia, mimi na wewe ni basi.
Huko utakuwa umefikia mbali sana, afu utakuwa umenipa adhabu ambayo iko tofauti na mimi ninavyofikiria. Unaelewa? Kukupenda mimi nakupenda. Sasa nikuulize kitu kimoja, mfano sasa nisipoifanya hii kazi, ameniita ameniuliza, mimi nitajibu nini?
Kwa sababu sitaki. Kwanza mimi na wewe yule na wewe, mimi nakupenda wewe, mwenyewe unalijua hilo. Hasa kwa nini umsaidie mtu kama yule? Wewe si unajua amenifanyia mabaya mengi sana.
Nisipoifanya hii kazi, ameniita ameniuliza, mimi nitajibu nini? Lakini pamoja na hayo sasa sijui hata nitafanyeje, lakini mimi nilikuwa nakuomba hebu kunjua nafsi, kwa sababu mimi mwenyewe nitakapokataa nitakuwa na maswali ya kuweza kumjibu kweli nitakapoonana naye.
Mbona hapo nyepesi tu, ni kuchagua tu kumsaidia huyo chifu wako au kubaki na mimi.
Basi sikiliza nikwambie kitu. Mimi nitajua nifanyeje.
Ila pia nataka unipe na ushauri, ningekuwa wewe ungefanyaje katika hili, kwa sababu mimi yule ndo bosi wangu, na endapo atagundua kama tuna mahusiano labda wewe uhisi kwamba ataniweka katika matatizo, ataniweka matatani.
Anajua unamwambia?
Mapenzi yanajificha.
Mbona amejificha muda wote, ila sitaki kumwambie, yaani sitaki kumsaidia chochote.
Basi sawa, mimi nimekuelewa mpenzi wangu, na nakupenda sana.
Na wewe mwenyewe unajua mimi ninavyokupenda. Yule mzee hata simpendi.
Eti
Kikubwa acha kumsaidia. Hivyo tu. Sitaki kumsaidia chochote.
Basi sawa, nimekuelewa.
Samahani, kuna swali nataka nikuulize japo sio muhimu sana.
Bila shaka unaweza niuliza.
Una mahusiano?
Kivipi?
Namaanisha kwamba una mpenzi?
Hapana, sina mpenzi. Na sifikiri kuwa na mpenzi kwa sasa. Vipi kwa upande wako? Wewe pia una mahusiano?
Hapana, ni kama wewe tu, sina mahusiano.
Sawa. Kwani kuna tatizo?
Hapana, nilikuwa nataka tu kujua kama uko kwenye mahusiano au hauko kwenye mahusiano.
Hamna tatizo.
Ila basi sawa, naomba tuendelee na safari.
Shoga yangu, kwanza hebu simama.
Wewe tena.
Hivi siku mbili hizi umeonana na Mikala?
Mikala, unajua Mikala nina muda naye mrefu sana hatujaonana.
Shoga yangu umezidi nayo kujifungia. Kijiji chenyewe kidogo tu kiko kama hapa kwenye mkono, lakini unashindwa kujua.
Hivi shoga yangu, haya mambo sasa hivi yanayoendelea kwa kijijini kwetu, haya mambo ya janga la nyoka. Hivi kuna nani ambaye anaweza akatoka ndani kwake hivi tu yenyewe kwa sababu maji sina. Ndani yameisha yote, ndio maana nimekamua kwenda kuchota. Shoga yangu, unajua ni mtihani.
Shoga yangu. Mikala kuna mkaka amekuja naye ni mzuri huyo.
Wewe tena.
Shoga yangu, unajua uzuri. Kuna watu wameumbwa shoga yangu. Tunasema hapa ati kuna makaka wazuri, shoga yangu mimi sijaona. Huyo simwachi shoga yangu.
Wewe tena. Hivi mbona wewe muhuni? Huo uhuni utaachaga lini wewe? Kwa hiyo tena mtu katoka huko umjui, hujui yukoje, tayari umeshaanza unataka kumvamia tena. Wewe huyo yatakushinda, yatakushinda nakwambia. Ha, wewe tena huyo.
Sasa nani anazidi kumwacha?
Utawamaliza wote. Si ukae ujitulize tu utafute mume wako uolewe wewe.
Shoga yangu, kwa hapo mimi siwezi kudanga tena na mtu mwingine. Yaani hapo ndo nishafika. Anatoka mjini shoga yangu. Nishachoka maisha hapa kijijini. Yaani yule atanipeleka mjini shoga yangu. Nishachoka na kijiji.
Ah, wewe unataka
Mwisho wa siku nimezuna nyoka.
Wewe huyu unataka akakukute kama alivyomkuta Ziada. Ziada si unajua alienda mjini. Yalomkuta unajua ni yapi?
Yalomkuta si uliyaona? Si uliyashuhudia?
Shoga yangu, kila mtu na bahati yake bana wewe.
Sasa endelea. Nakwambia atakushinda. Mimi naenda zangu nyumbani kwanza, si nikakatwa nyoka hapa.
Mtu na bahati yake, huwezi jua bahati ya mwenzio nini.
Ah, babu mtu tukachote maji bwana, unanipotezea muda.
Hebu tuondoke bwana.
Twende.
Samahani chifu kwa ujio wangu.
Bila samahani Malkia,
Najua nimekuja bila taarifa, lakini nimekumbuka sana himaya yangu.
unamaanisha nini? Labda
Naomba nirudi kwenye himaya yangu mume wangu, maana kukaa mbali kwangu mimi haimaanishi kwamba ndio nitajifunza kwa niliyoyapitia.
labda nikwambie kitu Malkia. Sasa hivi mimi ninachowaza ni kupambana na hii hali nilokuwa nayo sasa hivi. Wananchi wangu wanahangaika sana kuhusu hili joka. Nataka nipambane nalo ili nifike mwisho. Baadaye naweza nikakufikiria hata wewe. Hata kama wewe utarudi kwenye himaya yangu, nitakuwa naheshimika, lakini kwa sasa hivi itakuwa ngumu Malkia.
Lakini kumbuka hii hali mimi inazidi kuniongezea ugumu, nitazidi kutenda mabaya zaidi.
Malkia, najua unapitia mengi sana. Kama utakuwa mvumilivu kama nilivyokuwa mimi, kama ilipangwa na Mungu, tutakuwa pamoja, lakini sio kwa sasa hivi.
Mimi ni mwanamke, alafu nina hisia na wewe mume wangu. Hivyo unavyoniweka mbali mimi nitafanya nini?
Malkia, naomba umchukue kijakazi wako muondoke. Umenielewa Malkia?
Hapana.
Kama hujanielewa, naomba umchukue kijakazi wako muondoke kwenye himaya yangu. Na mambo mengi ya kufikiria sasa hivi. Vipi?
Mamangu simuoni. Alafu nimepata taarifa kuwa anaumwa.
Huyu kashamezwa na nyoka huyo.
We mzima kweli wewe? Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Una uhakika gani kwanza?
Yaani samahani kwa sababu unajua huku kijijini kuna nyoka zinameza watu sana.
We kaka, ishia hapo hapo. Naomba usiongee chochote kuhusu mamangu. Sijui unanielewa? Tena ushanitibua, naomba uondoke. Ondoka.
Nikala nisamehe bwana. Kala nenda wapi mimi?
Utajua pa kwenda.
Malkia, umenitia nini?
Radi, sikutegemea kama una roho ya kinyama namna hiyo. Yaani licha ya yote aliyokufanyia baba yangu, bado umediriki kumuua. Kwa nini?
Kwa kuwa umejua ukweli,
Ngoja nikuonyeshe rangi yangu halisi. Mimi ndio Radi. Nilifanya kila kitu kwa ajili yako, ila babako alikataa nisikuoe. Ilikuwa hakuna budi kumuua, ila ni kwa sababu ya mapenzi yako. Na hata wewe nilikuacha kwa sababu nakupenda kwa dhati, ila ukiendelea kunifuatilia basi utakuwa ni halali yangu.
Utanifanya nini?
Madina!
Utanifanya nini?
Madina!
Utanifanya nini?
Tukusuma, kwa nini upo karibu na Malikia wakati unajua mimi na Malikia hatuna mahusiano mazuri? Isitoshe, Malikia mimi ni dada yangu. Leo hii wewe unakuwaje na mahusiano ya karibu na Malikia?
Nisamehe sana mpenzi wangu. Nimefanya hivi kwa sababu ya kakaangu. Sikuwa na jinsi.
Sawa, mimi na Malikia, nani ni mtu muhimu sana kwako?
Najua ni wewe, lakini sina budi.
Nakupa siku hizi, nakupa siku mbili tu. Sitaki kuona mahusiano yako wewe pamoja na Malikia. Kaa mbali na Malikia. Nazungumza haya kwa sababu ya maisha yako ya baadaye. Si kama unanielewa Tukusuma.
Hapana, sitaweza. Nishakula kiapo mbele ya Malikia.
Umekula kiapo nini? Eh? Yaani ina maana sasa wewe leo hii unataka kunipanda mimi kichwani, si ndio? Nakwambia usiwe karibu na Malikia. Sitaki mahusiano yako wewe na Malikia. Eh? Tukusuma, kwani unashindwa kunielewa? Eh?
Baba.
Ah. Oa, mwanangu. Sikiza nikwambie. Nisaka umenikosea sana.
Sijakukosea.
Umenikosea mno.
Acha kuwa vitu kama hivyo. Mambo kama haya hayataki hasira. Mbona unakuwa kama sio mwanaume wewe?
Ninapokuwa nafanya langu sitaki kuzuiliwa.
Mwanamke afanyiwi kitu kama hicho. Acha nikuzuie.
Unavunja miko, unavunja miko.
Bora niivunje. Haya mambo hayataki hasira. Mtoto wa kike afanyiwi kitu kama hicho.
Oh, sikia nikwambie mwanangu. Nisikilize mwanangu. Mimi ninapokuwa nafanya maamuzi yangu sitaki kuingiliwa kabisa. Yaani sitaki kuingiliwa kabisa. Tena kaa kimya.
Acha kuingilie.
Oh, kaa kimya, kaa kimya mwanangu. Unavunja miko unajua, unavunja miko.
Haiwezekani kaka kimya. Bora nivunje.
Umevunja miko bro.
Sawa.
Oya, sikia nikwambie. Uko upande wangu, upande wa mwanamke. Nakuuliza, uko upande wangu, uko upande wa demu, uko upande wangu, uko upande wa demu. Nijibu, nijue. Sawa. Umechagua upande huo. Fresh.
Wapi wewe? Sasa sikiza nikwambie Tukusuma. Watu kama hao tunaachana nao na mpango uko pale pale. Hivi ndivyo inavyotakiwa.
Hamna shida.
Mtukufu Malikia, huyu ni rafiki yangu anaitwa Mwele. Ameniomba ajiunge na kikosi chetu. Kuna vitu anahitaji kujifunza. Naomba tumsaidie Mtukufu Malikia.
Kapongo, hapana, huyu sio miongoni mwetu.
Kwa nini Mtukufu Malikia? Ana shida gani?
Kapongo, nimeshakwambia hapana, huyu sio miongoni mwetu. Binti, ondoka, ondoka.
Mtukufu Malikia.
Kapongo.
Rafiki yangu, mi naondoka.
Hapana.
Kapongo, ukisubutu kunyanyua huo mguu na kumaliza, sina msaada na wewe. Ukisubutu kutoa huo mguu,
Kwani ana
ukisubutu kutoa huo mguu, mimi na wewe habari sina.